Kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Luc Eymael Mbelgiji amemtaja mshambuliaji kutoka kwenye kikosi cha Rayon Sports ya pale nchini Rwanda, ambaye mshambuliaji huyo anatajwa kwamba tayari ni mchezaji huru kwa hivi sasa baada ya kushindwa kuweza kuketi kwenye meza moja ya mazungumzo na mabosi wa Rayon Sports kwa ajili ya kuweza kuona kama wanaweza kuweza kumwongezea mkataba baada ya nyota huyo kukataa kuweza kufanya mazungumzo ama kugoma kuweza kufanya mazungumzo. Sasa inaelezwa kwamba kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael anasema kwamba nyota huyo anaweza akawa dawa ya eneo la ushambuliaji pia kwenye kikosi cha Yanga, na Yanga wanaweza kutumia wakati huu kama advantage ya nyota huyo ambaye anatajwa kwamba hana mkataba kwa hivi sasa ama mkataba wake umemalizika na ni mchezaji huru, kwa hiyo anaweza kuweza kufanya mazungumzo naye. Ni nani nitakufahamisha hapa ili uweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kwa ujumla kuhusiana na nyota huyo kutoka katika kikosi cha Rayon Sports. Kumbuka kabisa kwamba ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara inazungumziwa kuweza kurejea siku za hivi karibuni. Nafikiri mambo yakiwa yamekaa vizuri, taratibu zitakuwa zimeshawekwa vizuri, basi ligi kuu itaendelea kama kawaida. Na fununu zilizopo ni kwamba huenda juma la kwanza la mwezi wa sita, kwa maana ya mwezi June, ligi ikaanza kuweza kutimua vumbi kama kawaida. Asalamu alaikum, karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili uweze kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo, kama bado hujafanya hivyo. Ila kama ulishakwisha kufanya hivyo, nikwambie asante na tuendelee kuweza kufahamishana mengi zaidi na uendelee kuweza kunifuatilia kwa ukaribu hapa kila siku na kila wakati. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba na kufahamisha taarifa mbalimbali za kimichezo. Luc Eymael, kocha mkuu wa kikosi cha Yanga ambaye bado hajarejea hapa nchini Tanzania, huku zikiwepo taarifa za baadhi ya klabu kama vile klabu ya Azam ambaye kocha mkuu wao Mnyarwanda, kocha mkuu wa kikosi hicho hayupo pia nchini, na nilimsikia ofisa habari wa klabu ya Azam FC Zaka Zakazi akisema kwamba wanafanya mpango wa kuweza kuona hata kama kuweza kumrejesha kocha msaidizi ambaye yuko nchini Rwanda hata kwa basi, kwa sababu kidogo inaonekana baadhi ya taratibu za usafiri wa anga mambo bado hayajakaa vizuri ama hayajawekwa vizuri. Sasa Azam inawezekana wakawa wanaungana na Yanga ambao pia kocha wao mkuu Luc Eymael alienda Ubelgiji na bado hajarejea mpaka hivi sasa. Akiwa Ubelgiji, taarifa zilizopo zinazungumzwa kwamba ameweza kumtaja nyota kutoka kwenye kikosi cha Rayon Sports na kusema kwamba nyota huyo anaweza kuja kuwa suluhisho la tiba katika eneo la ushambuliaji katika kikosi cha Yanga kwa dirisha kubwa au sajili ambalo litaweza kufunguliwa. Taarifa zilizopo hapa ama nilizonazo kutoka katika chumba chetu cha habari zinaeleza kwamba kocha mkuu wa timu ya Yanga Luc Eymael anasema kuwa mshambuliaji wa kikosi cha Rayon Sports ya Rwanda Mghana Michael Sarpong ndiye tiba sahihi katika safu ya ushambuliaji ama safu ya ufungaji katika klabu hiyo msimu ujao. Nyota huyo kwa sasa hana timu kutokana na mkataba wake kuweza kusitishwa na timu ya Rayon kwa madai ya utovu wa nidhamu, lakini pia alizungumza na gazeti moja kutoka nchini Ubelgiji kwa njia ya simu Luc Eymael na kusema kwamba ni kweli Sarpong anazo sifa zote za mshambuliaji na anaamini uwepo wake ndani ya timu ya Yanga utaimarisha safu hiyo ya ushambuliaji. Mpaka sasa Yanga ambayo imefunga mabao 31 ambapo mchezaji mwenye mabao mengi ni David Olinga Falcao aliyefunga mabao 8 ama alienda kambani mara 8. Klabu hiyo imefunga mabao 20 kwa maana ya kuruhusu mabao 20 katika michezo yake 27 ambayo walikwisha kuicheza ama ambayo wamekwisha kuicheza mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu ambayo bado imesimama. Uwiano huo wa mabao ya kufunga na kufungwa umelifanya benchi la ufundi la klabu hiyo kutafuta wachezaji ambao wataimarisha safu ya ulinzi na ufungaji. Sapong ameifungia Rayon Sports mabao 16 mpaka hivi sasa na kuiwezesha klabu hiyo kutoa ubingwa wa Rwanda na kushiriki katika michuano ya kimataifa ama ligi ya mabingwa barani Afrika, izungumzia CAF Champions League. Na mnukuu hapa kocha Luc Eymael ambaye pia alinukuliwa na gazeti moja na kusema kwamba ni mshambuliaji mzuri na ningependa kufanya naye kazi msimu ujao na katika mashindano ya kimataifa endapo tutafanikiwa kupata nafasi hiyo. Ni kauli ambayo alinukuliwa kocha mkuu Luc Eymael na kusema kuwa amemfuatilia kwa muda mrefu na kujua uwezo wake kama mshambuliaji. Akaendelea kusema kwamba Sapong ni mshambuliaji akiwa dimbani na anasema kwamba ni mpambanaji akiwa uwanjani na muda wote ni mwenye uchu wa kufunga, anajua kujiweka katika nafasi, yani anajua kujiposition na ana sifa nyingine za kiuchezaji. Na akaendelea kusema Luki kwamba naamini uwepo wake kwa kushirikiana na safu ya ushambuliaji ya klabu kwa sasa tutafanya vizuri sana. Bado tunaimarisha kikosi chetu, tunataka kuwa na wachezaji bora zaidi. Kwa mujibu wa Luc Eymael, Yanga ina maeneo ya kuweza kuimarisha ili kuweza kupata timu ambayo hata kocha akifanya mabadiliko ya wachezaji bado itakuwa na uwezo wa kushinda michezo yake ama kushinda katika kila mechi. Na Yanga ina mpango wa kuweza kumsajili pia kiungo kutoka katika klabu hiyo hiyo ya Rayon Sports Ali Niyonzima, ambaye taarifa zinasema mipango inakwenda vizuri vile vile kuweza kumchukua pia mshambuliaji wa timu ya FC Lupopo ya DR Congo Mpiana Mozizi, ambaye pia amekuwa akitajwa ama amekuwa akihusishwa kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria na wazungumzia klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo Luc Eymael anasema kwamba Sapong ni mchezaji ambaye ana sifa za uchezaji, lakini pia ni mchezaji ambaye ni mpambanaji. Kwanza ni mtu ambaye amemfuatilia ama alikuwa akimfuatilia kwa muda mrefu zaidi, na huenda Yanga akatumia mwanya huu wa kipindi hiki ambako inaelezwa mchezaji huyo amesimamishwa ama amesitishiwa mkataba wake na klabu ya Rayon ya pale nchini Rwanda kwa sababu ambazo zinaelezwa ama sababu ambazo zimeelezwa kwamba ni utovu wa nidhamu na ameshindwa kuweza kufuata yale ambayo klabu yake ama mabosi wake wamekuwa wakimwagiza. Kwa hiyo Yanga kama watafanikiwa kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyo, na kwa mujibu wa kocha ambavyo mwenyewe anasema kwamba amemfuatilia, maanake ni kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Sapong akatua katika kikosi cha Yanga, na uwezekano huu unaletwa ama unatokana na kwamba mchezaji huyo ni nyota ambaye yuko huru kwa hivi sasa, hana mkataba na timu hiyo baada ya kuweza kusitishiwa mkataba wake, na huenda kwenye ligi ya Rwanda kule pia anatajwa kwamba ni mmoja wa mchezaji ambaye ni mzuri, mshambuliaji mzuri, amefunga mabao 16, mabao mengi ukilinganisha na mabao ambayo kikosi cha Yanga washambuliaji wake wameweza kuyafunga, kwa sababu anayeongoza ni David Molinga Falcao mwenye mabao 8. Sapong yeye tayari alikwisha kufunga mabao 16. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba uwiano hapo ni tofauti kabisa. Halafu pia ukija kulinganisha na aina ya wachezaji ambao watakuja kucheza nao, mtu kama Haruna Niyonzima yuko pale, mtu kama Bernard Morrison atakuwepo pale. Kwa hiyo huenda ikawa ni timu ya aina yake na tukashuhudia Yanga ambayo itakuwa ikifunga mabao mengi zaidi, kwa sababu Yanga inahitaji aina ya mchezaji klasi kama ya Heritier Makambo alichokuwa akikifanya, yani mpaka msimu unakuwa unamalizika mchezaji angalau asifunge chini ya mabao 20 awe ameafunga. Kwa hiyo ukiangalia aina ya wachezaji waliopo bado hawajaweza kufikia kiwango hicho cha kuweza kupachika mabao 20 au mabao ambayo yanaweza kazidi 20 kwa msimu. Tuliona Heritier Makambo mara ya mwisho alifanya hivyo, alipachika mabao 17 na yeye hakufika mabao 20. Kwa hiyo ukiangalia na mahitaji ya kocha, anaona kabisa kwamba kuna uhitajio na anaweza kuja kuwa msaada ama anaweza kuja kuweza kuongeza kitu katika kikosi hicho cha Jangwani. Ni mipango tu na pia Sapong kwenye Orodha ya nyota mbalimbali ambao wamekuwa akizungumziwa pia amekuwa akitajwa ama jina lake limekuwa likionekana kuweza kutajwa mara nyingi zaidi kuweza kuhusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga. Kwa hiyo ni wakati mzuri pia wa Yanga kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kufanya namna ya kuweza kuitoa saini ya nyota huyo wa Ghana ama raia kutokea nchini Ghana, na wataongezeka sasa wachezaji kutokea nchini Ghana ambaye atakuwa watatu sasa, ukimzungumzia Bernard Morrison, lakini pia unamzungumzia Lamine Moro na Sapong atakuwa mchezaji wa tatu raia kutokea nchini Ghana. Na Morrison na kocha Luc Eymael alisema kwamba anahitaji aina ya wachezaji kutokea kwenye baadhi ya mataifa ikiwemo Ghana, Afrika ya Kusini, DR Congo. Anasema kwamba anaamini nyota hao ama wachezaji hao ni watu ambao wanatumia akili nyingi sana pale ambapo wanakuwa wanacheza mpira. Una maoni yako, nafikiri itakuwa ni hivyo. Sasa ni muhimu sana ukiweza kuelekeza hapa, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, lakini wacha nikukumbushe wakati ukiwa unaendelea kufunga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, pia ni wakati mzuri wa kuendelea kuweza kufuatilia taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV, na nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema, tukutane kwenye mwendelezo wa taarifa nyingine, bado zingali nyingi tu zitaendelea kuweza kukufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV.